Tunajikabidhi mikononi mwako, uturehemu, tusamehe dhambi na mienendo maovu tuliyo nayo. E Bwana Mungu, shusha mibaraka ikatuguse, tuwe wasafi machoni pako, Muumba wa vyote. Mungu wetu Muumba wa vyote, tunajikabidhi mikononi mwako, uturehemu, tusamehe dhambi na mienendo maovu tuliyo nayo. E Bwana Mungu, shusha mibaraka ikatuguse, tuwe wasafi machoni pako, Muumba wa vyote. Tusafishe Bwana, tuwe kama theluji tung'ae, kama nyota na kuwa nguzo machoni pa wengi. Mungu wetu, twakulilia utupe mwongozo toka mbinguni kwako, tuweke viumbe kamilifu machoni pako Bwana wetu. Tusafishe Bwana, tuwe kama theluji tung'ae, kama nyota na kuwa nguzo machoni pa wengi. Mungu wetu, twakulilia utupe mwongozo toka mbinguni kwako, tuweke viumbe kamilifu machoni pako Bwana wetu.
Fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachi upweke. Nena wana wako, waonyeshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachi
Weke. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida, watakapokuwa wanaingia tutaimba wimbo namba 15, wimbo namba 12, Sifu Mungu wa Neema, na baada ya hapo maelekezo mengine tutapewa.
Wimbo namba 210, 212, napata maelezo. Mtazame Mwokozi.
Baba na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, saa imefika ambapo waabudu tuko tayari katika kambi hili la Tuliani kukuabudu katika roho na kweli. Baba, tunakualika uje upokee ibada yetu katika makambi haya, useme nasi, nasi tuko tayari kuisikia sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Fungu kuu linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ile ya 6 fungu lile la 8. Isaya sura ile ya 6 aya ya 8, maandiko matakatifu yanasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amina.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa masaa haya ya ibada. Umeme ulikatika, lakini Bwana ametutendea, tumepata umeme mbadala na ibada inaendelea. Ninapenda kuwakaribisha wageni kwa wenyeji katika ibada ya mchana wa leo, na kwa kuanza ibada yetu kwa furaha, nitaialika ile praise team au timu ya sifa, watatuongoza kwa wimbo namba 107, na kambi lote tusimame na kuimba wimbo huo. Bwana na atubariki sote.
Amina.
Basi kwa kicho niwaalike tupige magoti tuombe. Tuombe. Haleluya, Mtakatifu Baba yetu wa milele, wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya mchana huu kutukusanya katika viwanja hivi kwa ajili ya kambi la mwaka katika eneo hili la Tuliani. Jina lako litukuzwe. Tunachokusihi Yesu, kile ulichokusudia kwa ajili ya kambi hili kwa watu wako hapa Tuliani, tunaomba kwa kitimize. Na tunajua si lingine ni kutumwagia mvua ya Roho wako Mtakatifu, kutufanya tusimame katika kizazi hiki chenye changamoto, katika taabu na majanga na matatizo tunayopitia, lakini Baba ukaendelea kutushikilia. Na hivyo mchana wa leo tunakualika katika mkutano hii, Yesu ukaonekane. Tunamweka mtumishi wako atakwenda kunena na watu wako mchana wa leo. Mtumie kama chombo tu, kama ambavyo umekuwa ukimtumia siku zote. Leo tena kwa mara nyingine Baba, mpe neno kwa ajili ya kusanyiko hili. Tunachokusihi, tunaomba mkutano wote ukaweze kutawala kwa njia ya Roho Mtakatifu, na mwisho tukaseme hakika tumekuona wewe, tumekutana na wewe, tukifarijika na kujengeka na kupata matumaini mapya. Kabariki kila mmoja katika kusanyiko hili, katika jina la Yesu naomba, amina.
Amina.
Imefika, Yesu useme nami mwanao, mbingu zinifunukie, e Rabi naomba unisikie, kimbilio langu. Saa imefika, saa imefika, imefika, Yesu useme nami mwanao, mbingu zinifunukie, e Rabi naomba unisikie, kimbilio langu. Sema nami Mwokozi, nakuomba, moyo wangu uguswe. Sema nami Baba, kwa upole ninakuhitaji. Mbingu zinifunukie, baraka zako zisinipite. Sema nami Mwokozi, nakuomba, moyo wangu uguswe. Sema nami Baba, kwa upole Sema nami Baba, kwa upole ninakuhitaji, mbingu zinifunukie, baraka zako zisinipite.
Active. Ninawapongeza sana kwa kambi nzuri jamani, mbarikiwe. Nimefurahi sana kuhudumu pamoja na wachungaji wenzangu. Mchungaji Manyangu, hatukuwahi kuonana lakini leo tumefahamiana. Mungu akubariki sana Mchungaji Masunya. Tuliwahi kufanya kambi naye Misufini 2019. Nimefurahi kwamba leo tuko pamoja naye Pastor, Mungu akubariki sana. Lakini nimefurahi kukutana na Pastor Kinuke, hatujawahi kuonana, ni mara ya kwanza. Pastor, Mungu akubariki sana. Nimefurahi pia kuhudumu na kwaya ya Keko. Mungu awabariki sana waimbaji wa Keko. Sikuwahi kufanya nanyi huduma, lakini asanteni sana, hongereni kwa majukumu mazuri ya kazi ya Bwana. Nimefurahi hakika kuwa na mchungaji Deogratias Bambaganya. Yeye ni rafiki yangu na tumehudumu kwa maeneo mbalimbali kwa pamoja, na yeye ndiye aliyenialika kwa ajili ya makambi haya, na yeye ndiye aliyechagua nije hapa kuwahudumia. Pastor, asante sana kwa huduma yako jamani, Mungu natubariki sana. Sasa ni saa 7:40. Yote yanapangwa kwa ratiba ya Mungu. Kwa hiyo we nipe tu dakika. Kwa kweli nikihubiri muda mfupi huwa nahubiri masaa mawili. Huo ni muda mfupi sana, yani hapo nimejitahidi mno. Kwa hiyo nafikiri ngoja nione nitatumia Roho ndiye ataongoza. Yani usijali hata kama hujala wewe tulia ule chakula cha Mungu hapa. Sasa Pastor Kinuke utatutafutia boksi la maombi, alafu utaliweka hapa na ili watu waweke mahitaji yao. Utaandika mahitaji yako bila kutaja jina, utaandika tu, utaleta hapa na watumishi wa Mungu hao watakuwa wakiliombea kila siku, tutakuwa tukiomba. Kwa hiyo naomba tutakuwa tukiweka hilo. La pili, kadri inavyowezekana alika ndugu, jamaa, marafiki ambao sio Waadventista. Hii mikutano ni sherehe na tutafurahi kuona tuna marafiki zetu, tunafurahi pamoja. Kwa hiyo alika, najua kuna watu wanatusikiliza kwenye maduka hapo, kwenye nyumba, alika waje hapa tufurahie pamoja baraka za makambi. Jamani, Bwana asifiwe. Sera namba 3 kwenye hili kambi hapa, hatujaja kwenye msiba, tumekuja kwenye sherehe za nini jamani, ambazo zinafanyika mara moja kwa nini? Kwa mwaka. Kwa hiyo kaa kisherehe, mwambie jirani yako kaa kisherehe. Yaani shida tu ni kwamba sasa hiki kibweka vizuri, audience kubwa nafikiri iko huku na mko mbali, lakini basi mic zinasikika. Kwa hiyo kaa kisherehe, usikae kizembe kizembe. Alafu tuna mtu ana rekodi hapo. Usikae kizembe. Hili kambi ni kubwa, linahudumiwa na kwaya kubwa, lina mafundi mitambo wakubwa, lina wakuu wa kambi wakubwa, lina wahubiri wakubwa. Amina zisiwe za kutafuta. Unajua hata sisi hapa tunahitaji tutiwe moyo. Kwa hiyo tutiane moyo. Tutiane moyo. Kwa hiyo naomba kabisa ukiguswa sema amina. Yaani hiyo ina backup mhubiri. Yaani inatia moyo kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo ukibarikiwa sema amina. Ukiona kuna point imeingia, mkutano wetu uwe live na watu waone hawa kuna jambo. Si umeona hapa kuna pikipiki za CCM zimepita. Ziko hapa, sijui ni za CCM au ni watu wa ngao ya jamii sijajua, lakini wamepita hapa. Sasa kama wamepita tu na wao ni mambo ya kawaida.
Sisi ambao tunazungumza na mfalme, ukibarikiwa sema amina. Mimi nimebarikiwa, na sisi tunawaahidi tutatoa huduma hapa kwenye hili kambi kwa kiwango cha juu. Kwaya ya Keko itaimba kwa kiwango cha juu. Pastor Bambaganya pamoja nami tutatoa excellent service kwa 100%. Kwa hiyo tunaomba na ninyi mtuunge mkono ili Bwana atubariki. Na unajua hata hivyo Bwana amekuwa nasi. Bwana ametulinda, mwaka umeisha. Bwana miwa wako tuliougua, lakini mkono wa Bwana umekuwa nasi, tumesafiri, Bwana ametuleta salama. Lazima tuje hapa tumwambie asante Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa kingine huwa napenda mimi kuimba. Kwa hiyo mpiga kinanda uwe karibu. Na ile praise team imeimba vizuri. Tulikuwa na praise team pale Kinondoni. Ukipata nafasi ingia kwenye YouTube yao utaona it was very excellent. Maana nyimbo pia ni ibada. Kwa hiyo ninakualika kwamba katika kambi hili ukae mkao wa kuimba vizuri. Wale praise team msikae sasa kikwaya. Kaeni mstari mmoja. Tunataka muwe active, tunataka watu waimbe. Kuna baraka. Ukanitolea sasa nakupenda kuzidi pia. Nilipoangikwa msalaba. Imba hapa, siwasikii vizuri. Samehewe tulio dhambini imba ulipoiva sasa nakupenda kuzidi pia. Pale kwenye vitabu sijawasikia vizuri. Tazama huko mbinguni, tazama na taji nitakayovaa sasa nakupenda kuzidi pia. Baba na Mungu wetu, sasa tunakualika useme nasi maneno yako ya uzima, na tuko tayari tena kuisikia sauti yako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Chapter 1, Mwanzo sura ya kwanza na lile fungu la kwanza na la pili. Mwanzo 1:1 na 2. Usijali sana, ni saa 8 kasoro 20, usijali, hizo dakika tutazitumia vizuri. Mwanzo 1 na lile fungu la kwanza na la pili. Haya, waliopata waseme ndio. Haya, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini jamani? Na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini jamani? Ya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jamani, Bwana na alibariki neno lake.
Amen.
Neno letu kuu linasema nitakwenda kujihusisha. Ndilo neno letu kuu. Sasa yako mambo matatu ambayo nimejifunza katika mafungu haya, nataka nikuachie yawe ya kwako katika mianzo hii ya makambi. Pointi tatu ambazo ziko kwa haya mafungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, kila jambo ni lazima liwe na kuanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kila jambo lazima liwe na kuanza, lazima liwe na kuanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. La, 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 la. Na mianzo huwa ni migumu. Mianzo huwa inaanza kwa ugumu. Hata hili kambi limeanza kwa ugumu. Pastor Kinuki, najua una kamati zako, mnajua hapakuwa na mahema hapa. Mlianza kwa ugumu, tengeneza kibweta. Na hata hivyo nawapongeza, ni moja ya makambi yenye vibweta vizuri. Semeni amina. Kibweta kizuri kabisa, kimekaa mkao wa kupendeza. Mwanzo sio mrahisi. Mianzo huwa ni migumu. Mianzo ya kuoa huwa ni migumu. Mianzo ya kumpokea Yesu huwa ni migumu. Mianzo ya biashara huwa ni migumu. Mianzo ya kununua gari huwa ni migumu. Mianzo ya kujenga huwa ni migumu. Mianzo ya kulima huwa ni migumu. Hata kwaya ya Keko mwanzo wake haukuwa mgumu, haulikuwa ni mgumu, haukuwa mrahisi. Kila jambo likianza linaanzaka kwa ugumu. Ninataka nikutie moyo, katika ugumu huo ndipo mambo yanatengenezagwa. Sema amina. Usiogope ugumu wa mambo unapoanza. Hatua ya kwanza huwa ni ngumu, hatua ya kwanza ni nzito, hatua ya kwanza inakatisha tamaa, hatua ya kwanza huwa haivumilikagi, ni nzito, ni ngumu. Wanaoanza biashara huwa wana biashara ni ngumu sana, watu wanalalamika, mambo ni mazito, lakini katika ugumu huo ndiyo mambo yanaenda. Ninakutia moyo, endelea na huo mwanzo, maana Bwana atakubariki. Naongea na mtu katika makambi haya ambaye ameshindwa kubatizwa, amekata tamaa, maana naona ataanzaje, atajiungaje, atatokaje mbele, itakuwaje kwa marafiki, itawezekanaje? Naongea na mtu ambaye amekata tamaa katika mambo ya mahusiano, anaona kuanza nyumba ni jambo zito, kuanza ndoa ni jambo zito, lakini mambo magumu mara nyingi mianzo huwa inakatisha tamaa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kila jambo lina mwanzo wake. Kila jambo huwa lina mwanzo wake. Hatua za awali huwa zinakatisha tamaa. Hatua za awali za kwenda shuleni, angalia kale katoto kalipoenda shuleni siku ya kwanza haikuwa rafiki. Angalia siku ya kwanza unajifunza kuendesha gari, haikuwa rafiki. Na 2011 sasa mshiriki mmoja wa Kijenge akasema, mimi nataka nitoe gari kama zawadi. Akasema nimekuwa shemasi. Siku moja tulikuwa tunapeleka meza ya Bwana kule Nduruma. Nduruma ni karibia dakika 40 by then kusafiri kutoka Kijenge. Humo ndani tukao kwenye haisi, tukao tunapeleka meza ya Bwana, haisi imebeba pombe, mara pombe chupa zivunjike. Huyu mtumishi wa Bwana akaumia. Akasema mbona hivi? Na mimi na magari nyumbani, alikuwa na kampuni ya tours. Mmoja mpare wa milimani huko. Akasema sabato moja akaniita akasema, mchungaji uje kusali Kijenge, nataka nitoe sadaka maalum. Kwa hiyo akatoa sadaka ya gari jipya aina ya Safu, akalijaza mafuta, amelifanyia service na kadi akatoa, na akasema hii nimetoa bila kushinikizwa, niko na familia yangu, natoa kama sadaka kwa kanisa, na Bwana atubarikie. Jamani, haleluya. Sasa kanisa alikuwa na parking, kwa hiyo ikabidi gari ile ipakiwe nyumbani kwangu kama mchungaji. Nilikuwa nakaa Lemala.
Sasa wakati huo mimi nimetoka miamba huko na ka pikipiki boda boda. Sasa nikasema mbona huu ni ujinga, gari liko hapa nyumbani, mimi sijui sawa kuendesha, lakini gari liko hapa. Nazungumza habari ya mwanzo mgumu. Kwa nikasema ngoja nitoke na hili gari, hela ya mangine za mbele na reverse. Kwa nikajifunza, nikachola, nikaweka kwenye dashboard yangu pale, nikaweka kwa mark pen, nikatoka nalo kwenye geti. Jamani, haleluya! Mwanaume anang'ang'ana kujifunza gari, mwanzo mgumu. Kashtuka, kumbe gia bwana, kuna mahusiano ya clutch halafu na kuweka gia. Madereva wanafahamu. Kwa hiyo mimi ninang'ang'ana hapo, lakini basi nikatoka na nikasema sitaweka gia namba 2 na 3, nitabakia na gia namba 1 mpaka nizoee. Kwa nikatoka nalo kutoka Lemara pale, wale waliofika Arusha wanajua, na wakati huo tulikuwa hatuna lami. Kwa hiyo kutoka Lemara pale BP nikakamata barabara inayokwenda Njiro, waliofika makao makuu ya Union pale, unaenda mpaka kule Kanosa. Gari likawa linaenda. Sasa likawa linashtuka shtuka, mara linazima. Likizima wale vijana wa bodaboda, huyo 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 mwizi, huyo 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 huyo, kukawa na msururu mpaka huku lelini, watu wanasomea. Nazungumza habari ya mwanzo, watu wanasomea, huyo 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 huyo, msururu kama mrefu. Sasa watu mara wanashuka sasa, wale makondakta wa zile haisi za Njiro wanakuja waangalie nani huyu. Sasa kijana mmoja akaja akashuka hapo, wewe mzee wewe, bwana umetuleta. Jamani, hivi tuko pamoja kwenye hili kambi? Aliponiona sasa, mchungaji, kumbe ni wewe. Sasa nilitaka tu nihakikishe kama uko salama. Na yeye akaniambia huko nyuma kuna jamu kubwa pastor. Sasa basi hamna shida, ndio ninalipeleka hivyo, wenyewe vumilieni tu. Nazungumza habari ya mwanzo mgumu. Nilikwenda nalo kwa shida mpaka mwisho wa lami pale, mpaka kule Kanosa, kule wanaita Njiro container ndani kule, Pastor Bambagaji unajua. Nikafika nikaligeuza. Nataka nikwambie nilivyoligeuza, namna nilivyoenda haikuwa namna nilivyorudi. Nikawa nimeanza kuzoea, nikaingiza namba 2, nikawa nimezoea. Kesho yake nikatoka nayo, nikawa nimezoea, na sasa nina miaka karibia 16 naendesha bila shida. Nazungumza habari ya mwanzo mgumu. Mwambie jirani yako alo. Mwambie jirani yako alo. Mwanzo huwa ni mgumu. Mwambie komaa. Jamani, Mungu na wabariki sana. Mwanzo huwa ni mgumu. Katika makambi haya kuna mtu ambaye mwanzo wake umekuwa mgumu. Mwanzo wa mahusiano umekuwa ni mgumu. Mwanzo wa shule umekuwa ni mgumu. Na kama angekata tamaa asingefanikiwa. Na wengi tunakataga tamaa katikati ya mianzo. Tunasema hii dini ni ngumu. Tunasema haya mambo ya maombi ni magumu. Tunasema mambo ya kusoma ni magumu. Tunasema mimi siwezi tena kujenga. Tunasema mimi mambo ya ndoa yamekuwa mazito. Na kutia moyo katika makambi haya, ng'ang'ana. Inawezekana utatoboa. Jamani, wanaonipata wapunge mkono na waseme amina. Ng'ang'ana. Hakuna jambo linalotoka. Jamani, haleluya. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Jambo la pili, nimesema zitakuwepo pointi tatu tu. La pili katika mafungu haya, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, Mungu ana uwezo wa kuligeuza giza likawa kitu cha maana. Jamani, haleluya. Mwambie jirani yako, halo, Mungu anaweza kugeuza giza liwe kitu cha maana. Katika haya mafungu anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena giza, lilikuwa giza nene, it was total darkness, bila Kuona giza lilikuwa limetanda. Yaani Mungu akaumba kutoka kwenye giza, kutoka kwenye utupu, from nothing, kutoka kwenye kitu kisichoeleweka, baadaye kikawa kitu cha maana. Yaani huyu ndiye Mungu ninayemsema katika makambi haya, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayeanzia hapo. Kama unanipata sema amina. Mimi sijui unaingia katika giza gani, sijui giza lako. Wengine wako kwenye magiza ya mauchumi, hali ni mbaya, hapo ndipo Mungu anaumbaga. Wengine wako kwenye magiza mazito ya misiba, hapo ndipo Mungu anaumbaga. Wengine wako kwenye magiza ya magonjwa, hapo ndipo Mungu anaumbaga. Wengine wanafunzi wako kwenye giza la kutokuelewa, hapo ndipo Mungu anapoumbaga. Mungu haumbi kwenye mwanga, anaumbia mahali paliposhindikana, paliposhindikana. Yaani nasema paliposhindikana. Pia ni mapenzi haya. Asubuhi tuombapo, saa za giza, anasema kila siku mapya pia, rehema, wema na raha, wokovu na msamaha, mawazo mema, furaha. Anasema tukijitahidi leo na mwendo utupasao, Mungu atatueleza yatakayompendeza. Mambo yetu ya dunia Bwana atayang'alia, matata atageuza, giza anageuza yawe kwetu ya baraka. Jamani, haleluya! Kwa usikimbie giza, usilikimbie giza. Giza linatengenezaga vitu vya maana. Giza likiwa na Mungu muumbaji litatoa vitu vya maana. Haleluya! Pointi ya mwisho, ndio namaliza hotuba hivyo. Pointi yetu ya tatu ya mwisho. Kumbuka fungu letu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Pointi yetu ya tatu, jambo la tatu ambalo nimejifunza katika mafungu haya, okay, linasema jifunze kutulia katikati ya dhoruba na giza. Jifunze kutulia katikati ya dhoruba na giza. Lile fungu la pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Yaani yalikuwa maji na maji yalikuwa yana mawimbi, yana yale mawimbi. Wale waliofika niliona mawimbi. Wale wa bahari ya Hindi wanaelewa, ziwa Victoria wanaelewa mawimbi yanavyopiga. Eti Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya mawimbi ya maji. Maji ni machafu, mawimbi maana yake ni machafuko. Mawimbi ni yaani kumbe katikati ya mawimbi mazito tunapaswa sisi tutulie. Yaani jifunze kunyamaza, kutulia katikati ya mawimbi mazito. Maisha yanapogeuka, tulia, acha kutapatapa, maana uko na mwenye uwezo. Haleluya! Mawimbi, unapopita katika mawimbi mazito, jizoeze kutulia. Roho wa Mungu alitulia katika vilindi vya maji. Yalikuwepo mawimbi ambayo yanaweza kazamisha mitumbwi, lakini Roho alitulia miaka na miaka. Kuna nguvu, yani vitu vinaumbwaga kwenye utulivu, yani vitu vya maana huwa vinaumbwa kwenye utulivu, katikati ya utulivu. Acha kukimbia kimbia, acha kueleza tatizo lako mahali na mahali, acha kulialia. Una matatizo ya ndoa, ukiyaeleza eleza ndiyo yanapataga shida. Wewe tulia huku ukiomba, Yaani jifunze kunyamaza nyamaza, acha kupiga piga kelele. Yaani Roho wa Mungu alitulia, vitu vizuri vinaumbwaga wakati wa utulivu. Yaani akili ikitulia inaletaga the right decision. Akili ikitulia inakufanya uamue vizuri. Akili ikitulia unamkaribisha Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anatuliaga, anabarikiwa kwenye utulivu. Ninakualika katika makambi haya, Bwana akupatie utulivu. Sasa simbarikiwe sasa watu wa Mungu. Yaani hii dozi si imetosha sasa, mbarikiwe.
Amina.
Zipokee hizi pointi tatu.
Amina.
Na Mungu akubariki sana.
Amina.
Yaani nasema kambi la Turiani, Bwana na wabariki.
Amina.
Mwambie jirani yako umepokea hivyo vitasa. Mwambie umevipokea hivyo vitasa vitatu. Basi Mungu awabariki sana.
Amina.
Simameni. Simameni. Praise team, njooni sasa. Zito. Zito. Anataka alikabidhi kwa Bwana. Kabla hata ya box haijaletwa jioni, nataka tuliombee. Sogea hapa mbele. Utasogea mbele hapa. Usiangalie nani anasogea. Yaani wewe kama unajua una kitu kizito unataka ukabidhi kwa Bwana kifanyiwe kazi, sogea hapa. Huu sio wito wa kuzunguka sana. Wewe unajua na Mungu wako. Nionapo amani. Nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Wa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala sio nusu wekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, wekwa msalabani. Rohoni ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, maana panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa. It is well with my soul. E Bwana, himiza siku yako. Pastor Kibuke, njoo uombe. Wewe ndiye washiriki hao ni wa kwako, njoo uwaombee. Unajua shida zao na changamoto zao, waombee.
Maana lolote linaweza likatokea. Jamani, simuseme amina. Kuna mtu anasema niko darasa la ubatizo, kuna mtu anasema alikuwa amerudi nyuma, kuna mtu anasema hajabatizwa, kuna mtu anasema leo ni mara yangu ya kwanza, natamani nifanye commitment na Mungu. Unatamani ubatizo huu wa kambi hili usije ukaachwa, uwe miongoni mwa watakaobatizwa. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu awabariki. Simsogea hapo, sogeeni hapo, kwa sababu ni amina. Mungu awabariki. Mambo ya wokovu huwa yasubiri. Usisubiri ukasema jioni. Mimi naye hubiri naweza nikakatika. Wewe unayesikia unaweza ukakatika. Kwa hiyo muda tulio nao ni sasa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Na usiseme kambi lina muda. Hili kambi ndio limeisha. Yaani wewe kama unafikiri tuna muda, yaani ndio tunamaliza kambi hili. Kumbuka yale mambo yetu matatu. Kila jambo lazima liwe na mwanzo. Jamani, haleluya. Kila mwanzo una ugumu wake. Lakini katikati ya utulivu ndiyo mambo mazuri Bwana anayatengenezaga. Ninakutakia utulivu mwema katika kambi hili na Bwana akubariki. Jamani, Tuliani, Bwana na awabariki.
Taarifa zao kwa dakika chache, tusubiri kidogo tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe Mungu unayejua mianzo yetu ilivyo migumu, lakini hutuache kutusaidia. Wewe ambao unaona kabisa tu katika lindi la giza, lakini wewe unasema ninaumba jambo jipya katika giza ulionayo. Wewe Mungu ambaye mfalme unasema tutulie katikati ya taabu na shida, maana hapo ndipo tutakapoona upya wetu wa uzima. Asante kwa neno lako la uzima kupitia mtumishi wako Musa Erasto Nzumbi, na umemtumia kama chombo. Tumeona msalaba wa Kalvari ndipo sehemu pa kuanza na mianzo mipya yote. Ndoa zetu zitaanza upya, ndoa zetu zitapata mambo mapya. Baba, familia zote, mahusiano yetu, makanisa yetu, mipango tuliyo nayo, hata kambi hili tumeona mambo makuu matatu haya, hakika yamekuwa yetu. Tupatie baraka zako, tusamehe pale ambapo tumeshindwa kukuamini, tukang'ang'ana na mianzo migumu na tukaishia mahali ambapo ni pabaya. Tunaomba tupe mianzo milio myema yaliyo hata kama ni migumu, tumalize vizuri. Hata tumeona mianzo mipya ya watoto waliojitoa. Hapa ndipo tumeona kabisa kwamba wewe ni Mungu wetu. Tunakuomba uwalinde na kuwatunza, uwabariki kwa Roho Mtakatifu wanapojiandaa kubatizwa kwa maji mengi, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Hata ukija leo mfalme, maana ya kesho siyo yetu. Tuungane pamoja na sisi, twende mbinguni, tukulaki mawinguni. Ninaomba mfalme, watoto wako wamepokea wito ya kwamba wana jambo zito na hata hawana namna ya kufanya, na unaona ni mwanzo mgumu, wameleta kwako. Hawajalileta kwa mchungaji Nzumbi wala kwangu mimi Kinuke, wameleta kwako wewe Mungu uliye chanzo, uliye mwanzo wa kila jambo. Ninaomba uwasaidie jambo gumu hilo na zito, uwasaidie mfalme wake. Na mahali hapa mfalme upatikise, utawale, utamalaki. Warudi nyumbani hata katika mianzo hii waseme tumekutana na Mungu anayefanya mambo kuwa mapya. Ninakusihi mfalme, kila mmoja kwa umemsikia akalete moyo wa shukrani na baraka tena utakazombariki, aseme kama sio Mungu aliyeniona ningekuwa wapi? Ninaomba Baba, unapompatia pumziko jema, Baba wa milele, tupatie mchana mwema na umpatie mafunuo tena mchungaji Nzumbi kwa hubiri la jioni tena, ili tukakuone tena tukalisifu jina lako. Tupatie mapumziko mema, tuwe tena jioni kwa ajili ya vipindi vingine. Ninaomba yote haya nikitamalaki na nikileta yote mikononi mwako, ni katika jina lake Yesu, amina.
Lakini nitajaribu tu leo kuingiza utangulizi juu ya mafundisho makuu ya kanisa. Kwa nitaeleza maana ya mafundisho makuu ya kanisa ni nini, na wale wanaokuwa, kwa sababu kanisa linakuwa kila leo, watu wanaongezeka Na kadhalika, ili waweze kuelewa. Tunao wageni wengi ndani ya kanisa. Kwa tutaeleza maana ya mafundisho makuu ya kanisa ni nini, lakini vile vile pia tutajikita kuona chimbuko au msingi wa mafundisho makuu ya kanisa ni nini, na kama muda wetu utaturuhusu tutaangalia chimbuko lake. Kama kanisa tuna chimbuko gani katika muktadha wa uelewa wetu kama kanisa. Kwa tutaangalia kipengele hicho, kwa nini yawepo. Baada ya kusema hayo, kesho nitaanza waliosalia na utume, lakini nitazungumza kesho kutwa malaika wa kwanza, siku inayofuata malaika wa pili, na ujumbe wa malaika wa tatu utakuwa ni ujumbe wa mwisho katika juma hili la mafundisho makuu ya kanisa. Basi kwa kusema hivyo, niwakaribishe tuanze kipindi chetu, lakini niombe pia nafasi ya kukaribisha uwepo wa mbingu ili tuweze kujifunza pamoja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kipindi hiki. Tunapoanza mikutano hii, tunaomba uwe pamoja nasi mchana huu kwa kipindi hiki cha mafundisho makuu, yakatufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukaelewe, lakini yakatupatie nguvu ya kwenda kujihusisha hasa tunapozungumzia masalia na utume wake. Ndivyo ninavyoomba nikiamini utakuwa nasi kwa jina la Yesu, amina. Mafundisho makuu ya imani ya kanisa la Waadventista ni nini? Tunapozungumza ajenda ya mafundisho makuu ya kanisa, hoja yetu kimsingi inahitaji kufafanua ni nini ambacho Waadventista wa Sabato wanaamini kwacho. Sasa katika muktadha huu, kwa ufupi tu nitazungumza habari ya maana ya mafundisho makuu ya imani. Mafundisho makuu ya imani ni muhtasari ulioandikwa kuelezea uelewa wa kanisa lilivyomjifunza Kristo anayefunuliwa katika maandiko matakatifu, na baada ya kuwa limemjifunza kwa kadri yanavyofunuliwa ndani ya maandiko matakatifu, hasa Waefeso 4 fungu la 20 na ule mstari wa 21. Kwa hiyo muhtasari huu unaeleza kweli inavyoaminiwa au uelewa kama ulivyo katika kanisa, jinsi lilivyomjifunza Kristo anayefunuliwa ndani ya maandiko matakatifu, na kanisa likauleta uelewa huo katika lugha rahisi, kuwafanya wale wote wanaotaka kujifunza nini ambacho kanisa la Waadventista wanaamini waweze kujifunza. Lakini si tu hivyo, tunaposema ni muhtasari katika kanisa, linaposema ni muhtasari wa namna ambavyo kanisa limemjifunza Kristo anayefunuliwa katika maandiko matakatifu sawasawa na Waefeso 4:20 na 21, na muhtasari huu umewekwa katika lugha rahisi ili kila mtu anayetaka kujifunza aelewe Waadventista wa Sabato wanaamini katika nini. Hiyo ndiyo maana kwamba kanisa katika kujifunza habari ya Kristo anayefunuliwa katika maandiko limegundua yako mambo ya msingi kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, na hivyo mambo hayo limependa kuyaita mafundisho makuu ya imani au imani za msingi, Fundamental Beliefs of Seventh Day Adventist Church. Kwa hiyo haya ndiyo yanayobeba uelewa wa kanisa. Kwa hiyo mafundisho makuu ya imani sio kanuni za kidini zisizobadilika, denominational creed, sio kanuni za kidini zisizobadilika, bali mafundisho matakatifu, mafundisho ya imani Ni muhtasari unaelezea tu kanisa tumemjifunza Kristo anavyofunuliwa katika maandiko, na ndani ya maandiko matakatifu huwezi ukakuta zimeorodheshwa hizi imani, lakini katika maandiko matakatifu yako mambo ya msingi kanisa limeona yana uzito, ni ya msingi katika safari ya muumini kuelekea katika nchi ya ahadi. Mambo hayo imependa kuyaita mafundisho makuu. Kwa hiyo tunapozungumza mafundisho makuu, tunazungumza mambo ya msingi kwa wokovu wa mwanadamu ambayo yamechimbuliwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu katika maandiko matakatifu na yameorodheshwa katika uelewa wa kanisa. Kwa hivyo ndivyo tunavyoelezea maana ya mafundisho makuu. Kwa nini Yohana 5:39 anasema kwa kuyachunguza maandiko mnadhani kuna wokovu ndani yake? Kwa kanisa limeelewa yako mambo kiini kabisa yanayohusiana na wokovu wa mwanadamu yameelezewa ndani ya hayo maandiko matakatifu. Sasa mambo hayo yanatakiwa yawekwe katika lugha rahisi, wasomaji waweze kuzigundua kweli, waweze kuzithamini, waweze kuyatumia, waweze kuyafundisha. Pitia tena, ziko kamati kanisa hili la Waadventista wa Sabato zinazojadili mambo kadhaa. Katika kanisa kiulimwengu iko kamati inayohusiana na mwongozo wa kanisa. Kwa hiyo mwaka huu tutaona mwongozo wa kanisa una mabadiliko yake, lakini iko kamati inayohusiana na mafundisho makuu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa kupitia mkutano wake mkuu linapokaa na kuona ikiwa iko nuru imehitajika, familia ya kanisa ulimwenguni linapoiangalia, basi litaendelea kuitazama katika uelewa wa kanisa kiulimwengu, na ndipo inapoweza kuwa fundisho la kanisa. Katika Biblia vitabu 66, vitabu 39 Agano la Kale, Biblia ya Kiebrania, vitabu 27 Biblia ya Kiyunani, Agano Jipya. Sasa maandiko haya yanapokelewa na kanisa kama andiko lenye pumzi ya Mungu linalofaa kwa mafundisho. Hivi vitabu 66 katika Timotheo wa kwanza 3:16 na 17, unaposikia Paulo akisema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa, andiko hayo vitabu 66 vinapokelewa kama pumzi ya Mungu kwa ajili ya mafundisho. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato huipokea Biblia kama kanuni yao pekee na wanashika baadhi ya imani ndani yake kama mafundisho makuu ya imani. Kwa hiyo tunaposema mafundisho makuu yamejengwa katika Biblia, nje na uelewa wa mtu mmoja mmoja. Sasa baada ya kusema hayo, labda niwakumbushe kwamba Mungu anapoliongoza kanisa analiongoza katika safari ambayo watatembea katika jukwaa la ukweli, na ukweli huo ni wa milele. Lakini ziko tofauti za kalama ndani ya kanisa katika utawala na mambo yanayosaidia kanisa kusonga mbele. Linapokuja katika masuala ya mafundisho, linapokuja kwa masuala ya maandiko matakatifu, hatupaswi kufuata uamuzi wetu wenyewe, kujitegemea kwetu wenyewe bila kujali maoni na hisia za ndugu wenzetu. Maana kama sivyo, kanisa lingalikuwa katika machafuko makubwa. Na ndiyo maana sasa tunapokuja kwa swala la mafundisho makuu ya imani, kanisa ieleweke tu ya kwamba ni sharti iwe wazi kwamba kanisa haliwezi kumtunukia mtu yeyote haki ya kuendeleza mitizamo na maoni binafsi linapokuja swala la mafundisho makuu. Kwa nini? Kwa sababu ishu ya Biblia na namna tunavyojifunza Biblia haiwezi kuwa na egemeo kwa mtu mmoja. Na ndiyo maana nuru inapokuja lazima itachunguzwa. Familia itachunguza katika wigo uliopo, lakini tutaendelea katika ngazi mbalimbali mpaka ifike kuwa nuru ya kanisa. Lazima familia ya kanisa zima ulimwenguni tukubali ya kwamba neno hili linatoka kwa Bwana. Na tunaposema uelewa wa kanisa, unaposikia neno uelewa wa kanisa, mafundisho makuu ni uelewa wa kanisa. Kila kanisa lina uelewa wake kwenye maandiko matakatifu. Na inapokuja kanisa la Waadventista wa Sabato, nalo lina uelewa wake katika maandiko matakatifu. Na hivyo katika kuelewa kwamba hili ni fundisho letu, kanisa hili linahitaji nuru hiyo iwe imekubalika, iwe wazi mbele ya watu wote. Yaani haiwezekani mtu yuko Zimbabwe, Mwadventista Msabato, anashituka anasema usiku nimeona fundisho hili sio sahihi. Alafu kanisa lote likageuka linasema jamani, mtu yuko Zimbabwe ameona kitu fulani kwenye maandiko matakatifu. Au mtu yuko hapo Tarime amekaa, amemaliza majukumu yake, amesoma neno hata pasipo kufuata utaratibu wa kujifunza, alafu naona amegeuka, amesimama, anasema ninayo nuru kutoka kwa Bwana. Sasa katika muktadha wa kanisa, ukisikia linasemwa ni uelewa wa kanisa, linavunja uelewa wa mtu mmoja mmoja. Hatukatazi, sio juhudi za kukataza watu kujifunza au kuwa na uelewa mpana katika maandiko matakatifu, lakini ni kinga dhidi ya hila iliyowekwa kupitia maandiko matakatifu. Kwa sababu changamoto iliyokuwepo siku zote ni hiki: kumekuwa na kuelewa, changamoto ya kuelewa kile ambacho Mungu anakisema katika maandiko matakatifu imekuwa ni changamoto katika vizazi vyote tangu Adamu. Mungu alisema usile, lakini akala, na anakutana na mwalimu mwingine anasema kula. Kwa hiyo kuelewa kile ambacho Mungu anakisema katika maandiko matakatifu imekuwa ni changamoto ya vizazi vyote tangu Edeni. Kwa hiyo tunapokuja katika nyakati hizi za mwisho ambapo shetani ataongeza mashambulizi juu ya neno la Mungu na kile ambacho kinatufikisha katika ushindi hapa duniani na kuwa raia wa ufalme, lazima ataingiza nadharia nyingi ambazo zitaonekana ni kana kwamba zinafanana na ukweli. Nadharia hizo zimelenga kuondoa, maana kadiri tunavyokaribia mwisho wa ulimwengu itakuwa vigumu sana kupambanua kati ya nuru na giza, kati ya uongo, kati ya bandia na kweli. Bandia ikiwa chini ya bendera ya shetani na kweli ikiwa chini ya bendera ya Kristo, bandia itaonekana ni kana kwamba ndiyo kweli na kweli itaangushwa. Sasa nyakati hizi ni ngumu sana kuwa na mtu ambaye anainuka, sijui amesoma teolojia, amesema ameenda vyuo wapi, lakini ameamka vingine alivyoamka, akaja akasema jamani, uelewa ni huu, lazima familia tukubaliane, maana habari ya uzima wa milele haijawekwa katika uelewa wa mtu. Kanisa linapozungumza habari ya mafundisho yake makuu, ni uelewa wa kanisa ambao limejifunza, na kwa kusema uelewa wa kanisa linavunja uelewa wa mtu mmoja mmoja katika masuala ya imani. Kwa hiyo hatuwezi kuwekeza imani yetu katika maisha ya mtu mmoja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Leo tumekuwa na changamoto nyingi katika masuala ya mafundisho makuu. Sasa mafundisho makuu ya kanisa, labda nikazie hili kabla sijaendelea, hayakujengwa juu ya maandiko ya E.G. White. Ellen G. White, mafundisho makuu ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato hayakujengwa juu ya maandiko ya Ellen G. White. Na hivyo maandiko ya Ellen G. White hayategemewi kuchukua nafasi ya Biblia wala kuafifisha kile ambacho Biblia inasema au kutoa maongozi tofauti na kile ambacho Biblia inasema. Na ikiwa maandiko ya E.G. White yatatumika, yanatumika tu kusaidia wasomaji wake kuipenda Biblia, kuitumia Biblia na kuithamini Biblia. Kwa hiyo tunaposema mafundisho makuu ya imani yamejengwa juu ya Biblia, unapoona hoja na mkazo unaoonekana unatoka katika nukuu za E.G. White, si kwamba mafundisho yamejengwa katika maandiko ya E.G. White, bali maandiko ya E.G. White yanasaidia watu waipende, waithamini, waitumie sana Biblia. Sasa hivyo ndivyo tunavyosisitiza katika mtizamo wa mafundisho makuu ya imani. Sasa kwa nini yawepo mafundisho makuu ya kanisa? Kwa nini yawepo? Nimekwisha sema na nitasema chimbuko na historia ndani ya Biblia, lakini nitasema chimbuko na historia nje ya Biblia. Uelewa maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu, ulikuwa na changamoto sana katika vizazi tangu dhambi ingie duniani. Na historia hiyo inaonekana katika sura ya 3, chimbuko ndani ya Biblia inaonekana katika sura ya 3 katika kitabu cha Mwanzo, mahali ambapo mpinzani wa Mungu, yani Shetani, katika sura ya nyoka mwelevu alikusudia kubadilisha maelekezo ya Mungu kwa watu wake, akilenga kuwaaminisha tafsiri tofauti na ile iliyotolewa na muumba wao. Kwa hiyo tunapokuja, kwa nini kanisa linakuwa na kile kitabu wanavyoamini wa Adventista? Ni kwa sababu changamoto ya kuelewa anachokisema Mungu imekuwepo tangu vizazi na vizazi. Nimesema hapa tangu Edeni. Kanisa linakuja na kuweka ule uelewa katika muktadha wa mafundisho yake ili watu wajifunze kwa lugha rahisi, katikati ya uelewa mwingi ambao shetani anaweza kuuleta na mawakala wake. Kanisa linauleta ule uelewa, watu wajifunze, waelewe. Kwa hiyo tunaelewa zile hila za movu kwa sababu kanisa limerahisisha kweli hizi na kuziweka katika lugha rahisi ili watu waweze kuelewa. Ukisoma katika Mwanzo 2, Bwana akamwagiza, the Lord commanded. Sasa unaposoma hii ni amri katika fungu la 16 la Mwanzo kwamba matunda ya kila mti wa bustani unaweza kula. Kwa hiyo amri inayotolewa inaonesha mwanadamu anaelewa lugha ya Mungu, kwani hamjui mtu mwingine, anaelewa maana ya kula na usile. Kwa hiyo maelekezo yanayotolewa hapa, lugha mama inayotumika inamwambia Adamu, wewe ni mtu mzima, umejifunza na mimi leo nakufundisha. Kwa hiyo Mungu alianza shule ya kuwafundisha viumbe hawa, lakini anapowafundisha wakiwa hawana mafundisho mengine yote, aliwafundisha juu ya kweli za msingi kwa usalama wao. Sasa anapowafundisha zile kweli za msingi, kwa sababu dhambi ilishaingia tangu mbinguni, kwa sababu hiyo Bwana anawafundisha kweli za msingi. Hivi ndivyo kweli ilivyo. Lakini mara hii wanakutana na changamoto, kwa sababu Shetani anakuja naye ana mafundisho, na anapokuja na mafundisho yake analenga kubadilisha, anakata rufaa dhidi ya kile ambacho Mungu amefundisha. Kwa hiyo mafundisho makuu ya imani yanaonesha huu ndio uelewa ambao shetani anaukatia rufaa. Na ndio maana kila mara utakapoangalia ukisoma Utatu Mtakatifu utaona kuna rufaa imekatwa hapo, watu wanafundishwa vingine, tunaelewa shetani anachokifanya. Ukisoma hali ya wafu utaona kuna uelewa mwingine umekatiwa rufaa. Ukisoma habari ya matukio ya siku za mwisho utaelewa kuna uelewa mwingine ambao umekatiwa rufaa. Kwa katika kila kweli ambayo Mungu aliifundisha kwa usalama wa watoto wake, shetani alileta bandia. Sasa katika bustani ya Edeni kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba Adamu na Hawa wasijue uovu. Kwa hayo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Elimu ya mema waliokuwa wamepokea bure ilijikita sana wasijue uovu, lakini ujuzi wa uovu au dhambi na matokeo yake, maumivu yake, kuchoka kwake, wasiwasi wake, elimu hii kwa sababu ya upendo ilizuiliwa kwa Adamu na Hawa. Matokeo ya dhambi na kila kitu ambacho kingeambatana na uwepo wa dhambi ulizuiliwa kwa sababu ya upendo. Ni kweli ilikuwa si kweli inayohitajika, haina msingi wowote. Kwa hiyo aliwalisha yale mataputapu, mtafanana na Mungu. Waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutwist focus yao katika usalama wao, akiwa ameficha ajenda ya mauti nyuma yao, wasijue na matokeo yake. Shetani aliwaletea uzuri wa mafundisho yake yaliyokuwa yakilenga kupingana na Mungu. Hawa ametoka upande wa mume wake akatazama mambo mazuri ya asili. Mnakumbuka kile kisa. Alikuwa amefikiria vizuri ambavyo Mungu alikuwa ameweka juu yao mahusiano na mti wa uzima na mti wenye maarifa. Sasa akiwa anafurahia zile fadhila ambazo Mungu alikuwa ametoa kwao, ndipo shetani anatokea. Anastaajabu kusikia nyoka anaongea. Hiyo ndio anachokistaajabu. Na alishangaa kusikia maswali yakichukuliwa na kurudiwa na sauti ya ajabu. Je, Mungu alisema msile matunda ya mti wa bustani? Anasikia zile sauti za ajabu, sauti ambazo zinamchanganya. Na sasa anaposikia katika pambano hili, Hawa anajikuta akiangukia katika maisha ya kukubali kuwa mwanafunzi katika mwalimu huyu. Sasa shetani alianza ile kesi, dhambi ilianza mbinguni na sasa imehamia duniani, wakati dunia yetu imeumbwa wakati dhambi ikiwa imeshatokea mbinguni. Kwa hiyo mchakato wa mgogoro unaoendelea ni kwamba Mungu amefundisha, shetani akaingia naye kufundisha. Na anapofundisha anajaribu kukata rufaa, na akatumia maneno mazuri sana. Mkisoma vizuri mtagundua Hawa aliposema, amesema tusiaguse, maana Mungu alisema msile. Sasa anapokula, Ijuaiti anasema there was nothing poisonous in the fruit itself. Hakukuwa na chochote ambacho ni sumu katika lile tunda. And the sin was not mere in need to appetite. It was a distrust of God's goodness, disbelief of his word, and rejection of his authority that made our first parent the transgressor and brought in the world a knowledge of evil. Hakukuwa na kitu chochote chenye sumu katika lile tunda, wala dhambi haikuwa katika kutamanika. Ni kule kutokuamini wema wa Mungu, kulitilia mashaka neno lake, ndiko kuliko wafanya wazazi wetu wa awali watende dhambi na kuleta ujuzi wa uovu katika ulimwengu.
Kwa tunapokuja katika hali tunakumbuka Mungu katika wema wake hakutaka elimu ya uovu iwe sehemu ya elimu ya watoto wake. Lakini kinachofanyika sasa, shetani anakuja, anapokata rufaa anafanikisha kuondoa imani ya watoto wa Mungu kwa Mungu. Sasa hiyo ndiyo dhambi kimsingi, kwamba imani imetoka kwa Mungu basi imeelekea katika maelekezo ya shetani. Na sasa wanapokuwa wamefanikiwa hapo, hawa watu watabaki kuwa ni watenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unaona katika sura hii mwanamke akaona yafaa, yapendeza, nataka kufanana na Mungu. Na shetani alikuwa tu anatengeneza kizazi ambacho wameanguka. Sasa huyu kwa sababu sio robot, tutampa uwezo wa kuchagua. Lakini hebu tutafute mtihani ulio mdogo ambao ndani yake tutawapatia kama kipimo cha uaminifu wao kwetu. It was such a little thing. Tunapaswa kwenda kutoa sadaka ya shukurani kwamba walipewa mtihani mdogo sana. Yaani walifika mahali pa kuchagua swali lililo dogo katika Child Guidance ukurasa wa 79. It was the least test that God could give the whole pair in Eden. Na sasa wameanguka. Umeona chimbuko lake ndani ya maandiko matakatifu. Na wanapoanguka katika eneo hili, mambo yakawa ni magumu sana. Na sasa bado Mungu hakuacha kuja kuchukua nafasi ya kuwasaidia. Ndio maana maandiko matakatifu yanaitwa kuwa matakatifu, lakini ndani yake ikiwemo sauti ya nukuu na sauti ya mwovu ikisikika ndani ya hayo maandiko matakatifu. Biblia imeandikwa na kuitwa takatifu, lakini ndani yake utakuta ziko kauli ambazo anazisema shetani mwenyewe, ili ithibitike ya kwamba ni lile andiko lenye pumzi ya Mungu ndilo linalofaa kwa mafundisho. Kwa hiyo hata kama shetani amezungumza ndani ya maandiko matakatifu, katika kisa na Ayubu, katika kisa na Adamu, katika visa mbalimbali na kina Petro, ikiwa alizungumza, tunapofika katika maandiko matakatifu ieleweke ya kwamba kanisa linapofundisha halina fundisho linalomzungumzia shetani. Na ikiwa shetani atatajwa katika maandiko matakatifu, anatajwa tu katika muktadha wa pambano kuu kati ya wema na uovu. Kwa hiyo hata kama ndani ya Biblia takatifu tutaona kuna kauli ambazo shetani mwenyewe amezisema, bado Biblia ni takatifu, lakini anatajwa katika muktadha wa katika pambano kati ya kweli na uongo, kati ya Kristo na shetani. Hatuna fundisho ambalo linakuja kumwelezea shetani. Kanisa linapokuwa na mafundisho yake halina fundisho la kuelezea habari ya shetani, lakini shetani anatajwa katika muktadha tu wa pambano kati ya wema na uovu. Kwa hiyo ni hasara kwa kanisa hili kuwa na mafundisho ambayo hayajajikita ndani ya neno la Mungu. Kwa nini? Nimeona wakati fulani wazee wa kanisa nasi wachungaji tumekuwa na mafundisho mbalimbali, visa vya kuzimu na kadhalika. BOT, Benki Kuu ya Tanzania, haifundishi raia wake juu ya fedha bandia, wala haina fedha bandia. Isipokuwa Benki Kuu ya Tanzania inapofundisha, inafundisha fedha halali, na mwisho inasema kama criteria hizi zitakosekana, basi hiyo sio fedha halali. Kwa hiyo inajikita kuambia watu wake fedha halali, sifa zake ina hiki na hiki na hiki, lakini nje na hapo haina fedha bandia, kwa sababu bandia inaweza ikawa katika sura nyingi. Hatuwezi kuchapisha fedha bandia ili ziende kwa watu Halafu wajifunze, halafu ndio washinde, wazitupe, waende wachukue fedha halali. Tunafundisha fedha halali tu na sifa zake. Baada ya hapo watu wataitambua bandia kwa kuielewa kweli. Kuzimu. Acheni kutumia muda mwingi kusoma vitabu vya shetani. Hatumshindi shetani kwa kusoma vitabu vyake. Tunamshinda shetani kwa kuijua kweli. Invest your time kuijua kweli. Na ndiyo maana kanisa linatumia muda huu kufundisha watu wake waielewe kweli. Kwa kuielewa kweli watakuwa wameshinda jaribio la kutumia bandia katika maisha yao. Pia na wazo zuri ni kwamba kanisa letu limeweka mkakati wa kuchuja kweli zote. Nimewaambia ikishaitwa ni ukweli kama unavyosemwa na kanisa, unaua kweli nyingine, unaua uelewa wa kila mmoja mmoja. Sasa inawezekana ukasema mimi nimejifunza na nimeelewa huu ni ukweli, whether you like or not, mimi sitauacha. Sasa sikiliza, nikusaidie kitu kimoja. Imani haiamui ukweli uweje. Ukweli ndio unaopasa kuamua imani. Kwa hiyo usiseme mimi nimesoma na nimeamini hivi, hivi ndivyo nitakavyoishi. Imani haiamui ukweli. Ukweli ndio unaoamua na utaamini katika msingi imara. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu katika changamoto tulizo nazo leo juu ya mafundisho makuu ya imani ni kwa sababu watu wanasoma, akisoma anavyojisikia yeye, basi anataka kila mtu aelewe hivyo. Ikiwa umesoma, zuio la kusema kwamba uelewa wa kila mmoja mmoja umefungwa, hatuzuilii jitihada za kusoma. Unaweza ukasoma vile unavyotaka kusoma, lakini mwisho, ili liwe fundisho la kanisa, lazima kanisa likubali. Na wewe ukiwa unasukumwa ndani ya moyo kwamba mimi nimesoma hivi na nimeelewa hivi, nimesoma hivi, sasa nuru hiyo usiilazimishe kwa watu, nenda kaiishi. Warumi inasema 14 anasema jambo hilo lithibitike kwako na sio kulilazimisha kwa wengine. Sasa wengi wamechanganyikiwa hapa, akishaelewa anataka kila mtu aelewe hivyo anavyotaka, na anaanza kufundisha. Unaona hapa kanisa limeharibiwa, hapa kanisa limedanganywa, mnaona hapa. Sasa wengine ni wanateolojia. Sisi tukija kwenye mikutano hii tunajadili uelewa wa kanisa. Hapa tunajifunza kweli ambayo kanisa halijaacha kila mtu achumechume matunda huko. Lazima tukae katika utaratibu ambao kweli itachujwa katika uangalifu sana kabla ya kwenda kwa watu. Na ndio maana kazi hiyo wachungaji wanaifanya na kuwafundisha watu kulingana na uelewa mzuri wa kanisa. Sasa ukisoma Matukio ya Siku za Mwisho inasema, labda nitakuja niwasomee. Mungu hajamfunulia mtu mmoja kweli ambayo ipo kinyume na kile ambacho kanisa zima linaamini, na asiwepo mtu ambaye anasimama na kusema mimi nimefunuliwa hivi. Mungu huwa hampi mtu mmoja kweli. Mungu anapotoa kweli lazima iende katika kanisa. Wanapoikubali ndipo inapokuja kuwa kweli katika muktadha wa uelewa wa kanisa. Na hivyo mkae mkielewa hilo, lakini basi litawasaidia katika mapambano dhidi ya kile tunachokiona siku za leo ikiwa kinaendelea katika maisha ya washiriki na vita ya mafundisho mageni. Basi hiyo ndio chimbuko ndani ya Biblia. Labda niseme mafundisho yetu yanachimbukaje nje na Biblia. Nje na Biblia, kumekuwa na vuguvugu juu ya marejeo ya Kristo.
Mafundisho yetu nje na Biblia yamejengwa hivi. Historia nje na Biblia. Danieli 8:14 ilipokuwa ikizungumzia miaka 2300 patakatifu pa mbinguni patatakaswa. Kwa ufupi, yako matukio mbalimbali ambayo yametokea hapa duniani yaliyowapeleka waasisi kuamini ya kwamba Yesu anakuja baada ya miaka 2300 iliyokuwa inakomea 1844. Tukiangalia mwaka 1755 kulitokea na tetemeko la Lisbon, watu wengi walikufa, sehemu ya dunia ilitikiswa. Miaka 25 baadaye 1780 tunakumbuka jua lilitiwa giza. Lakini mwaka 1833 nyota zilianguka kutoka mbinguni. Unabii wa Luka unasema mitikisiko hii inapotokea inaashiria marejeo ya Kristo. Katika kujifunza vizuri juu ya unabii wa miaka 2300 ulioanza mwaka 457 kabla ya Kristo na kuishia Oktoba 22, 1844, matukio yaliyokuwa yamepita yaliamsha vuguvugu la marejeo ya Kristo katika Ulaya, na watu wakaambiwa Yesu anakuja. Na kwa sababu Yesu anakuja nyakati hizo, watu wakauza mali zao, wakafanya kila kitu, mahubiri yakaenda kwa kasi sana. Na yalipokuwa yakienda, unabii wa Danieli 8:14 juu ya kurudi kwa Yesu ndio uliokuwa bezi ya ujio na mahubiri hayo. Sasa mahubiri yamekwenda 1844, mnajua kulikuwa na kilio kikuu, Yesu akuja. Tukio halikuwa kuja kwa Kristo. Tukio lilikuwa ni huduma ya kuhani mkuu katika patakatifu pa mbinguni. Yesu anaingia katika hatua ya mwisho ambayo ni ya kumaliza hukumu kwa wanadamu walioko hai na waliokufa. Majina yanakubaliwa, mengine yanakataliwa tangu 1844. Sasa kwa sababu Yesu hakuja, kuliibuka na changamoto kubwa sana kwa kanisa, na kama matokeo yake watu walitaka kujua shida ni nini, maana tulisoma na kuelewa. Wapeleka sana kujifunza mambo yanayotangulia uwepo na ujio wa Kristo. Na sasa ndipo wanaingia, wanaanza kujifunza habari ya huduma ya patakatifu pa Kristo mbinguni, habari ya hukumu ya upelelezi, habari ya roho ya unabii, yani matukio ya siku za mwisho, habari za wafu. Walipoanza kuzielewa mada hizi, wakaazimia kuanzisha kanisa lenye imani za msingi karibia 6 na 7 ya amri za Mungu ikiwa ya 7. Sasa hapa wakaanza kujifunza. Inapofika mwaka 1872, zoezi la kuunganisha mafundisho makuu likaanza, na linaanza linakwenda mpaka kufikia 1931, zikafika imani za msingi 27, na mwaka 2005 ikafika imani za msingi 28. Zinawezekana zikaendelea zikaongezeka, lakini mchakato ulikuwa kabla ya kuja kwa Kristo. Sisi ni Waadventista, tunasubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Ni nini kinachotangulia? Hilo vuguvugu likaamua kutengeneza taasisi ambayo iliendelea kujifunza, na ndio maana unapokuwa humo kanisani pamoja na mengine yote, lazima ujifunze sana juu ya marejeo ya Kristo na huduma yake katika patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo ndiyo historia ya mafundisho yetu nje na Biblia. Ndani tulianza na Mwanzo 3 ndani ya Biblia, lakini nje unakwenda katika Historia vuguvugu, kanisa letu lilianzaje? Sasa tangu mwaka 1872 mpaka leo tuna imani za msingi 28. Zitaongezeka ziwe nyingi, nitakuja niwaambie kwa nini ziongezeke. Tutakuja kuona hapo baadaye. Lakini ni ukweli usiofichika ya kwamba Yesu mwenyewe alisema, ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyachukua, ila Roho atakapokuja atawafundisha. Kwa hiyo mafundisho makuu, nuru katika kila kizazi imekuwa ikitimia hatua kwa hatua. Kwa hiyo haiji nuru yote kamili leo tukaelewa kila kitu hapa. Leo tunaelewa hivi, kesho tutaendelea mbele. Safari inavyozidi kuendelea, nuru itaendelea kung'aa katika maandiko matakatifu, zitaongezeka zile imani. Sasa wale ambao hawataki kuwa na uelewa wa kawaida mzuri, basi wanapoona zinaongezeka wanasema, mnaona sasa kanisa limeharibika hili. Sisi tulikuwa na 25, tulikuwa na 27 tu. Unaona imesema neno la Mungu usiongeze chochote. Sasa imeingizwa 28. Sio 28 tu, zitakuja nyingi. Na sasa ilibidi tuwe na 29, 30, 31 na kuendelea. Kwa nini? Mafunuo ya Roho Mtakatifu hayatimii katika kizazi kilichopita, bali yanaendelea kutolewa siku baada ya siku katika maisha ya waumini wa kanisa. Baada ya kusema hivyo, hayo ni mafundisho makuu, maana yake, kwa nini yamekuwepo na chimbuko lake ndani na nje ya Biblia. Na dakika 10 za kukuruhusu kuuliza maswali. Sasa sijajua yanarekodiwa, lakini basi huwa napenda maswali ya moja kwa moja. Yumkini una swali unashindwa kuliuliza, andika. Kesho nikianza kipindi nitaanza. Lakini basi hapa tu nimeanza mwanzo wa mafundisho makuu. Nimeeleza maana ya mafundisho makuu, chimbuko lake, kwa nini yamekuwepo. Tumefika mwisho historia ndani na nje ya Biblia. Nani ana swali katika makambi haya? Karibuni. Kuna swali juu ya mafundisho makuu? Nimeelezea kwa ufupi juu ya mafundisho makuu. Karibu. Kama una swali nyosha mkono. Elewa ambao kanisa limemjifunza Kristo anayefunuliwa katika maandiko matakatifu, sawa sana Efeso 4:20, 21, na kanisa likauleta uelewa ule katika lugha rahisi ili kila anayetaka kujifunza juu ya nini Waadventista wa Sabato wanaamini aweze kujifunza na kuelewa. Mafundisho makuu ya kanisa sio itikadi za kidini zisizobadilika, denominational creed, bali kanisa kupitia vikao vyake kila miaka 5 inapopita laweza kufunuliwa nuru zaidi na likabadilisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayajakamilika katika nuru ya awali. Lakini nuru inapoingia haipingi fundisho lililotangulia. Na tunapokuja katika habari ya mafundisho makuu ya imani, ni uelewa wa kanisa. Kwa kusema uelewa wa kanisa, ni sharti iwe wazi ya kwamba kanisa halitamgarantii mtu yeyote haki ya kuendeleza misimamo na hisia binafsi dhidi ya kile ambacho kanisa linaamini. Mafundisho makuu ya imani ya kanisa hili ni uelewa wa kanisa. Utakuwa na juhudi zako za kusoma, ndio, na kama unaona kuna jambo linakusukuma uliishi wewe na sio kutaka familia ya kanisa iishi wakati liko kinyume na utaratibu wake. Na ndio maana katika kusema hili, kwa nini kanisa limefikia hatua hiyo, si kwamba linakinzana na watu na juhudi za kujifunza, lakini ni silaha dhidi ya mafundisho pindishi, heresy, yasiingie ndani ya kanisa. Lazima yawe yamepita katika chujio, katika jicho la kanisa limeangalia, ndipo yanapoweza kuja kwa washiriki. Sasa ninyi ni washiriki walei, hatuwezi kuwaletea tu hoja ambazo hazijakamilika. Lazima jicho la kanisa liangaliwe katika jicho la kanisa, Ndipo lije kama fundisho. Kama kuna hoja za kiteolojia, kuna mahali pake pa kuzijadili. Lakini katika Lay Congress kama hii, tunatamani tubaki katika uelewa wa kanisa bila kuchanganya. Sasa kama unahitaji kuliishi fundisho ambalo liko kinyume na kanisa, moja, kanisa litakuruhusu jambo hilo uliishi wewe mwenyewe, sio kulifundisha. Lakini mbili, sio katazo kwa wale ambao wameamua kutofunga ndoa na kanisa na wakabaki kuishi kama kaka na dada. Kuna watu humu tunaishi nao kama kaka na dada, hatujafunga nao ndoa katika masuala ya mafundisho ya kanisa. Wako humu, lakini hawana vibali wala garantii ya kufundisha yale ambayo wanayafikiria. Ikiwa unasoma vizuri katika maandiko matakatifu na fungu moja likakuchanganya, si kwamba Biblia nzima imeharibiwa, bali uelewa wako waweza kuwa unahitajika sana urudi ujifunze. Uelewa wako ndio haujakomaa kufika mahali pa kulielewa fundisho hilo. Kwa hiyo uwe mnyenyekevu sana linapokuja masuala ya kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu, Biblia, hatuifahamu wala kuielewa kwa kutumia akili. Huwezi kuielewa Biblia kwa kutumia akili. Na kama kuna mtu anaweza kukufundisha vizuri habari za Mungu ni Shetani, maana yeye aliishi naye uso kwa uso, tena alikuwa hapa karibu. Kati ya watu ambao waliruhusiwa kuingia Dikota ni yeye, wengine hawakuingia, ila yeye alikuwa na Mungu pale pale katika patakatifu penyewe. Kwa hiyo anamfahamu vizuri sana. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu mtu yeyote katika uhai wa kanisa, maana uhai wa ili kanisa ni mafundisho yake. Lazima ithibitike na ieleweke hivyo kwamba kama kuna kitu tutakichunga sana na tumepewa dhamana ya kukisimamia sana, ni habari ya mafundisho ya kanisa. Kwa ibaki kueleweka hivyo, katika hilo tuna zero tolerance katika mafundisho yake. Lazima ibaki kama taasisi, maana nje ya mafundisho huwezi kuwa na kanisa. Hatuna kitu kingine tofauti kinachotufanya tuwe hapa. Basi Bwana atubariki. Mafundisho makuu nimewaambia yanatokea ndani ya Biblia. Katika Mwanzo 3 nimeeleza kuelewa kile ambacho Mungu anakisema nyakati zote katika vizazi vyote imekuwa changamoto. Kwa hiyo kanisa linaleta ule uelewa, watu wajifunze, waelewe zaidi katika mafundisho mengi yaliyoko duniani, waelewe zaidi katika ukweli na sio yale mauchafu yaliyopandikizwa kama mafundisho ambayo yanatuharibu. Nje na historia ya Biblia nimewaeleza katika vuguvugu la marejeo, kipindi cha usiku wa giza, kipindi cha kilio cha usiku wa manane, namna ambavyo tulifika mahali pa kuanzisha taasisi inayojikita katika kujifunza, na hivyo Mwadventista ana sifa ya kujifunza katika maandiko matakatifu. Bwana atubariki sana, Bwana atutie nguvu, na huo ni muhtasari wa mafundisho makuu ya imani. Ikiwa liko jambo katika yote tuliyojifunza, basi unaweza ukauliza kwa kuandika. Muda wangu umekwisha, ninaomba niishie hapo kwa kusema Bwana akitujalia tena kesho tutaanza kuangalia masalia na utume wake, masalia na utume wake. Bwana atubariki. Simameni tuombe. Wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kipindi hiki ambacho kimekwisha. Tuliangazia tu habari ya mafundisho makuu, maana yake, matumizi yake, kwa nini yamekuwepo, historia ndani na nje ya kanisa, nje ya Biblia. Na tumefika mwisho kwa maagano kwamba kesho tutatupa siku nyingine, tutaendelea na utume wa masalia. Nikuombe Yesu awe pamoja nasi, ukitulinda na kututunza. Viko vipindi viko mbele yetu, tunaviweka mikononi mwako. Endelea kutumia utumishi wako kuzungumza na watoto wako. Halaiki hii ikabarikiwe katika mwaka huu, ili ya kwamba tukaweze kutoka tukiwa na nguvu na ujasiri wa kwenda kujihusisha katika kazi ya utume. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Naomba yote hayo kwa jina la Yesu. Amina.
Kwa neema ya bure kwetu wanadamu, Na jambo lolote. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Mungu wangu muumba mbingu pia nayo dunia, anayesamehe dhambi na kusahau, asiyeshindwa na jambo lolote. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Katika dunia hii ya vitu feki, wapo miungu feki, wetu ni wa kweli. Muumba mbingu na dunia ndiye wetu. Katika dunia hii ya vitu feki, wapo miungu feki, wetu ni wa kweli. Muumba mbingu na dunia ndiye wetu. Najua Mungu wangu muumba mbingu pia nayo dunia, anayesamehe dhambi na kusahau, asiyeshindwa na jambo lolote. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Najua Mungu wangu muumba mbingu pia nayo dunia, anayesamehe dhambi na kusahau, asiyeshindwa na jambo lolote. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Najua Mungu wangu muumba mbingu pia nayo dunia, anayesamehe dhambi na kusahau, asiyeshindwa na jambo lolote. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu. Ndiye Mungu wangu ninayemwabudu.
Tukiuona mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Nyimbo namba 15.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina
Yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, saa imefika tena jioni ya leo. Watu wako hapa katika kambi la Turiani tuko tayari kukuabudu katika roho na kweli. Tafadhali njoo upokee ibada hii na useme nasi tena jioni ya leo. Twaomba haya katika jina la Yesu, amina.
Yake Bwana ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana alikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Ombi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, mtakatifu sana, twaja mbele zako tena tukiwa na shukrani za dhati, tukisema asante kwa namna pekee ambavyo unaendelea kuwa mwema kwetu katika kambi hili. Jina lako litukuzwe sana. Wasaa mwingine tena tunahitaji kuisikia sauti yako kutoka kwa mtumishi wako ambaye ni mnenaji mkuu katika makambi haya, na hivyo tunaomba uwezo wa Roho Mtakatifu ukaanze kutenda kazi tangu sasa tena kwa mara nyingine, akimuongoza kila mmoja mmoja wetu katika kuyatafakari na kuyacheua maneno ambayo utanena nasi jioni ya leo, Baba, yakapate kutufaa kwa ajili ya kutuandaa vyema kwa ajili ya ufalme unaokuja hivi karibuni. Tasema nini Bwana? Zaidi tunachoomba usitupungukie kwa lolote, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Usinipite, ninakuomba Bwana, njoo, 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 uniguse tena. Usinipite, ninakuomba Bwana, njoo, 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 uniguse tena. Yule kipofu, Bwana ninakuomba, nami uniguse kwa mguso wa wokovu, mguso wa uponyaji, usinipite Bwana. Yule kipofu, Bwana ninakuomba, nami uniguse kwa mguso wa wokovu, mguso wa uponyaji, usinipite Bwana. Yule kipofu, Bwana ninakuomba, nami uniguse kwa mguso wa wokovu, mguso wa uponyaji, usinipite Bwana. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.